Hatari ni kaka, hatari kwelikweli kaka. Sita Tunawatisha na tunawaonyesha kwamba pointi tatu mbele ya wanaume, kwamba pointi tatu mbele ya mwanaume mwenzio anachukua namna hii.
Tunawatisha sana.
Sio unakwenda na pila lako kombolela, alafu unataka ukachukua pointi tatu muhimu, unakwenda kuchukua pointi tatu muhimu kwa nani? Na wakati una wavulana alafu pila unaopiga pila kombolela, unaona pila linalotandazwa hapa, yani inaitwa mkanye mwanao, hatutaki mazoea na watu hapa. Tunajitenganisha watoto wale kule, wakubwa hao huku, wavulana wale kule, wanaume hao huku. Kwa hiyo ligi kuu Tanzania bara imejitenga mpaka sasa hivi, kuna ligi ya wavulana na kuna ligi ya wanaume. Wanaume hao huku wanapiga goli sita na kuchukua pointi tatu muhimu. Mashujaa yake mkopesha mabeseni. Nilichokuja kumuuliza leo kwamba mabeseni na vyombo umeacha wapi? Mimi najua huyu Muha kazi yake ni kukopesha vyombo, lakini sio kwenye masuala mpira miguu. Masuala mpira miguu mwachie Yanga kaka. Hapa ndo tunamfundisha mtoto Amodi kwamba sajili, lakini wao wanazurura. Sajili wanazurura. Sasa unaona kina Depo, unawaona kina Okelo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba tunapochukua pointi tatu muhimu kwamba tunaunyemelea ubingwa, ila mtu anapozidi kudondosha pointi tatu kwamba anazidi kujivuta nyuma ya ubingwa. Kama unavyoona Yanga tuna pointi zetu kama mwamwa na magoli kama yote. Kwa hiyo pilali inaitwa baba mkanye mwanao, tutaki mazoea na watu. Wanaume hao wako wavulana hao hapa. Baba, hii ni hatari kaka. Hizi ni salamu kuelekea mechi ya ligi ya mabingwa dhidi ya Al Ahly. Al Ahly yeye mwenyewe kwanza mpaka sasa hivi kwa pira nilopiga sasa hivi la mkanye mwanao, wewe bwana ni hatari tarehe 23 24 kule kwale Misri kaka anakwenda kumdondoshea Kosovo pale pale. Kaka wewe mwenyewe umeona pira nilopiga sasa hivi, kuna mtu alikuwa anatafuta mpira kwa tochi hapa kaka. Angalia kijana anapochukua mpira Okelo, anachukua anagusa anaachia, tunaondoka kwao. Unaona jinsi gani kwamba Yanga hii ni hatari, kuna mtu atakuja kukimbia uwanjani. Iwe ligi kuu Tanzania bara kwenye FA au kwenye ligi ya mabingwa, ilistahili kabisa kuwa mi bingwa wa Mapinduzi Cup kwa sababu mimi na kikosi kilichokuwa bora. Mkopesha mabeseni na nataka kuja kuchukua pointi tatu. Una uwezo kuchukua pointi tatu mbele ya Yanga. Hii ndiyo Yanga ya kimataifa. Sasa mlete Al Ahly siku tarehe 24 nimuonyeshe kazi. Sisi ndio Yanga kaka, tunajitenganisha vulana kule, wanaume hao wako kaka.
Usajili mpya wa Depo kwa yani mechi yake ya kwanza anapata goli. Hii ina maana gani hasa?
Sisi kwanza mchezaji anaingia anapata goli, inaonyesha kabisa kwamba kiwango chake kikubwa. Alafu sisi tunapowapatiaga wachezaji, sio mchezaji mpaka akufunge ndio unamsajili. Mchukue mchezaji kwanza alikotoka huko, ulicheza naye na kama ulicheza naye alifanyaje fanyaje. Sisi tunachukua mchezaji ambaye hajawahi hata kutufunga. Tunachukua mchezaji tunakuja kumnoa wenyewe. Angalia anaingia tu dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu anagusa na achia blockbuster. Tunapata goli tunashangilia. Lakini kuna watu kule kwao kule tangia wamewasajili kuanzia mzunguko mpaka sasa hivi amecheza karibu mechi 5 5 6 6 hana hata goli la offside. Lakini unaona Depo anaingia, anatoka sabu, anaingia, anatunyanyua makwapa wananchi, tunatoka tunanyanyua kwapa. Anaingia tu kwapa zikizo ziko juu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi tuna mchezaji unprofessional. Kwanza usimuite Depo, muite Marcelo. Ukimwangalia mchezaji wako unamwona ni Marcelo mtupu kaka. Kwa hiyo sisi tuna kikosi kilichokuwa imara. Sasa kwenye mechi itakayofuata leo ilikuwa zamu ya Depo, kitakayofuata atakuwa Okelo aka muite Haran. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji unprofessional, hatuna umbambamba, tuna bayana. Wavulana wale kule, wanaume hao huko kaka. Maji na mafuta shajitenga kaka.